Alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Yesea Lemala. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru kwa dua zenu. Nimerudi salama, nawashukuruni sana. Muda umeenda. Kwa niaba ya wananchi wa kijiji chetu cha Nyanembe na kata yetu ya Kilago, nichukue nafasi hii kwanza kukukaribisha sana Mheshimiwa mbunge wetu, karibu sana. Hapa mimi ni nyumbani. Nimesimama kwamba nizungumze mambo matatu. La kwanza, mnajua mwaka huu tuna uchaguzi. Namshukuru sana Mheshimiwa mbunge, amezungumza mambo muhimu sana ya kimaendeleo. Sasa niwaombe tarehe 29 mwezi huu, wengi wanasema mwezi wa 10, unaweza kufikiri labda mwakani. Mwezi huu niwaombe Nyanembe na Kilago kwa ujumla, twende tukampigie kura mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu, amefanya kazi kubwa sana za kimaendeleo. Wangapi tutampa kura Mheshimiwa Rais? Wa pili, niwaombe kama mzee na mwananzengo, tarehe 29 twende tukampigie kura kijana wetu ndugu yetu Ngaiwa. Wangapi tutampa kura ndugu yetu Ngaiwa? Watatu, twende tukampe kura diwani wetu Betha. Wangapi tutampa kura? Tena Kilago tuna bahati, tumepata mama kuwa diwani katika kata yetu. Hiyo ni historia kubwa sana. Mimi nimekuwa diwani wenu zaidi ya miaka 20 na kitu, lakini safari hii tuna diwani mama mchapakazi. Hongera sana. Lakini tunakuwa na kijana tangia wakati wa marehemu Sazia wamekuja wabunge wengi sana. Tumemaliza na Mheshimiwa Kishimba, na uongozi ni kupokezana vijiti. Kwa hiyo pale alipoishia Kishimba, na imani kijana huyu bado ana nguvu, ana ari, mambo yataenda spidi sana ya maendeleo. Tunaomba tumpe kura. Alipozungumzia mambo ya mikopo, ile mikopo imefika mahala pake, kwa sababu yeye kwenye mikopo hata umwamshe saa 10 za usiku anajua jinsi gani ya kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo kwa kifupi tu, muda umeenda sana, na waombea kula mama yetu Samia, ubunge kijana wetu Ngaiwa, na udiwani mama yetu dada yetu Betha.
Wangapi watampa kura ndugu mgombea wa ubunge Benjamin Ngaiwa? Wangapi watampa kura ndugu Besa Daudi kuwa diwani wa kata hii? Asanteni sana.
Mgombea wetu wa kiti cha udiwani kata ya Kilago, dadangu Betha, lakini mzee wetu mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga, babangu Hamisi Mgeja, wananchi wote wa Nyanembe na vitongoji vyake, asanteni sana ndugu zangu wana Nyanembe kwa kujitokeza kwa wingi namna hii kuja kusikiliza sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kutusikiliza sisi wagombea. Mimi nikiwa kama mgombea wa kiti cha ubunge katika jimbo letu la Kahama mjini, pamoja na dadangu Betha anayegombea kiti cha udiwani katika kata yetu hii, kata ya Kilago. Tumefika hapa ndugu zangu kuwaombeni kura tarehe 29 Jumatano ya wiki ijayo. Twende kwa wingi, tujitokeze kwa wingi.
Twende kukichagua Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya kwamba kwenye nafasi ya urais tumchague Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwenye ubunge nipo mimi kijana wenu naitwa Ngaiwa Benjamin Lukuba, nyumbani kwetu ni hapo Mbulu. Huyu ndo anaingia kwenye nafasi hii ya udiwani kwa mara ya kwanza, na mimi ndio naomba nafasi hii ya ubunge kwa mara ya kwanza. Kuna barabara ambayo tungeweza kukatisha tu hapa tukawa tumefika Nyanembe mapema, lakini kuna changamoto hapo kwenye Kambuga, daraja halipo. Lakini habari nzuri ni kwamba tayari tumeshaanza kushughulika na hayo mabarabara, hasa yale maeneo korofi. Naye nao viongozi wetu wa kata na vijiji hivi wamekubaliana hii barabara wataenda kujenga daraja pale Mtotole na Mola kidogo sehemu chache, ili barabara ifunguke, wananchi wa Nyanembe mwe mnapita hapa shortcut kuelekea wapi? Kilago. Lakini hata hii barabara tuliyopita saa hizi na yenyewe natakiwa tupitishepo hata gereda kidogo toshindira hoyado, ili na yenyewe iweze kupitika vizuri, ili pale hata mvua zikinyesha mmeshavuna mazao yenu. Kuna mpunga mwingi sana unatoka huku, watu wapite hapa na bajaji zao bila wasiwasi. Nyanembe oye! Lakini hapo hapo kwenye mazao huku mnalima sana mpunga, tunataka sasa twende tukawawezeshe ruzuku kwa maana ya mbolea na wale watakaotaka mbegu. Hawa wakulima nyinyi jipangeni, ruzuku ipo na mtaipata na mtaenda kuongeza kiwango cha mazao. Wakulima oye!